Napenda kuwashukuru kwa ufadhili mliotupatia kwa watoto wetu wenye shida, wenye uhitaji wa hapa Nyamirembe. Hapa ni katika convent ya Masista Missionary Sisters of Our Lady of Angels kutoka Canada. Hapa tunakaa masista wane: Sister Veronica Ndorimana, Sister Leocadia Castro na Sister Justina Kavira. Na wao pia kama tulivyo hapa mnavyotuona, walikuwa na dukuduku nyingi wakiona watoto wenye uhitaji. Sasa wanachukua nafasi hii kuwashukuruni sana kwa kazi hii, kwa msaada huu mliotupatia. Mnaona watoto wengine wawili hawapo, lakini watafika, na tunafurahi, tunapenda kuungana nanyi na kufanya kazi pamoja nanyi. Sasa tunaitambua kazi yenu. Asanteni sana, karibuni tena. Asante.
Mungu awabariki na kuwalinda kwa kazi hiyo kuu na takatifu mnayoifanya kwa walemavu, kwa sababu hamujifanyii, mnamfanyia Yesu mwenyewe aliyejifanya mtu akafika hapa duniani ili aonyeshe upendo. Nanyi mnaonyesha upendo kwa wale ambao hawajiwezi. Mnamfanyia Yesu awape baraka zote mnazohitaji kwenu nyinyi mwenyewe, familia yenu na serikali yetu. Amina.
Okay.
Aha.
Hello.
Mtoto amefurahi kweli.
Haya, yani anaongelea kutokana na hivi vitu, sio?
Kwa majina naitwa Margaret Werema, ni afisa ustawi wa wilaya ya Chato. Leo tumefika hapa kijiji cha Nyamirembe kwa ajili ya kupokea msaada wa wheelchair kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji maalum kutoka shirika la Desk and Chair Foundation. Kwa kweli sisi kama kitengo tunashukuru sana kwa kuwajali wenzetu wenye mahitaji. Hawa watu tunao wengi sana, lakini kwa kufanya hivi tunaweza kuwapunguzia mzigo familia zao na jamii kwa ujumla. Tunawawezesha wenzetu kujongea na kufanya shughuli zao zile ndogo ndogo au za muhimu za kila siku. Kama leo tunaona mama amefurahi, alikuwa anasema anapata changamoto ya kifua, lakini kupitia shirika hili leo mama ameweza kupumua kutokana na hilo jambo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hili, tunaomba pia mashirika mengine wafanye hiki mlichokifanya, kwa sababu wahitaji ni wengi, na si kwenye hili tu, tuweze kuwagusa kwenye nyanja mbalimbali. Kama idara tunapenda kuwashukuru sana. Mungu awabariki kwa kile mlichofanyia. Asanteni.
Mashallah, mashallah.